Jina.
Msichana ambaye anatoa double N. N yangu ni yeke Nyakio na Nyakio ni ya Kio, si ndio? Si mnaniona hivyo? Na tena mimi ndio ule daktari wa madhafu. Kwa hivyo mnichague kiti ya Women Rep na upendo mwingi, na tutasonga mbele pamoja na Riggy G.
Thank you. Asante.
Asanteni sana, nawapenda.
Thank you. Iko mwingine women rep? Haya, hii ni ward gani? Yeah? Kieni South. MCA ni wetu ama ni wa Kasongo? Hatukuwa na habari Kasongo ni mwizi wa kura. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Kasongo alituibia kura hapa tukajua. Sasa tumejipanga. Wewe Kasongo, vile ulituibia kura mbele, hakuna kura ingine utaiba katika Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tumejua kupiga kura haitoshi, ni kupiga na kuli. Sasa watu ya Mbeere North, nakuja kutangazia nyinyi kama kiongozi wa jamii vile kura itapigwa mwaka ujao. Filimbi ya kwanza itapigwa saa 9. Watu waamuke. Tumekubaliana? Filimbi ya pili itapigwa saa 10. Saa 11 vijana ndio watakuwa mbele kwa laini. Vijana wote kati ya umri ya miaka 18 mpaka 35 wapige kura. Wakishamaliza waondoke, wakae nje pale, wasindikishe wamama wetu wale wazee. Wamama wote waletwe wapige kura. Akina mama wale wazee wakimaliza watoke. Wale zaidi ya miaka 60 waende nyumbani. Wamama wa umri ya miaka 18 mpaka miaka 60 wabaki wakae na vijana kuchunga kura. Hata wale mama wajawazito, wale ambaye mimba ni ya miezi 4 kwenda mbele waende nyumbani. Wale wako na mimba ya miezi 4 kwenda chini, hata ile ya siku 2 wabaki. Harambee! Wamama walinde kura wasilinde. Hatutaki mchezo na huyu Kasongo. Vile huyu Kasongo alitufanyia hapa mbele yake ya Mungu. Huyu Karisa alikuwa ameshinda. Kasongo akatuibia kura mchana tukiona. Tumejua hakuna siku ingine miaka milele tutapiga kura na kwenda nyumbani. Sisi tutakula mara mbili. Unakula breakfast na usiku. Ukiwa uko na sukari kidogo ubebe chakula. Tumekubaliana? Tumekubaliana hapa mlimani. Wazee wote watabaki na vijana na wamama kuchunga kura yetu. Na kura hapa mlimani nimeamrisha itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 6. Kila mtu akuwa amepiga kura. Kuanzia saa 6 mpaka usiku ni kuchunga kura, Kasongo asituibie. Harambee! Harambee! Tukimaliza ikifungwa 5, vijana wote na wazee wanarudi na kuzingira polling station na kufanya firigisheni. Hata gari ya polisi ikija inafanyiwa firigisheni kujua imebeba nini. Harambee! Harambee! Na hatutatishwa. Hata wakipiga risasi, hata wakipiga bunduki, hakuna mtu atatoroka. Basi ikihesabiwa, ikitangazwa, vijana 500 katika kila kituo watajipanga kusindikisha masanduku mpaka kwa tallying center ambaye watangoja hapo. Na hapa Chicago vijana wote wakifika 500 kwa kila polling station, vijana 25,000 watazingira tallying center mpaka mshindi atangazwe. Never again, never again tutapiga kura na kwenda nyumbani. Vile Kasongo alitufanya hapa mbele, akatuibia kura mchana tukiona, akaleta akina mama wale hawajui kusoma, akawatisha, wakaambiwa wapige simu, wapige picha. Hiyo maneno kule Ol Kalou tumekataa, na ndio tumenyoa Kasongo analia mpaka saa hii. Nimeona hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya mlimani Italindwa na vijana wa mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze. Unajua huyu Murkomen alipotaliwa waziri aliambiwa na Kasongo apange vile wataiba kura 2027 na polisi. Pale Ol Kalou tumemkataza, ndio analia ati hao vijana ni Mungiki. Wewe hapana tukana vijana wetu. Hiyo maneno mmezoea. Hata vijana wa jamii mnawaita Mungiki, ukome. Wale watalinda kura yetu ni vijana wa jamii wetu, na tumefanya mpango, kila ward tumeweka vijana 1,000 ya kulinda makanisa, ya kulinda mali yetu, ya kulinda biashara, ya kulinda viongozi, ya kulinda mikutano. Wewe Kipchumba mkiwa na Ruto mmetuhangaisha hapa kuharibu mikutano yetu, kupiga wamama, kunajisi wamama huko Ol Kalou. I have directed the young men in our community to take up their duty as the defenders of the community and protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikwambie William Ruto, nikwambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta, umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wa mama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya, tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena, hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu. Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita makabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukana jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikuambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Na kuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, ithuĩ ndatwĩta Haiti, tũgokĩra tene tũmũrĩe, tũmũtanuke na tũmerie, ainuke kana ndakainuke. Mimi nauliza watu ya Mbeere, mwaka ujao tufanye repeat ya hii uchaguzi ilikuwa hapa. Neguo ila uchaguzi tutarudia, na tulikuwa tumeshinda, hatukuwa tunajua kuchunga, lakini tumeerevuka. Na mimi nashukuru Mungu tuliibiwa hii uchaguzi. Kama hatungeibiwa tungekaa 2027 nyumbani, Kasongo atuibie arudi tena. Kwa hivyo nikiwa hapa mbele, kama kuna kitu ya maana ilifanyika hapa mlimani ni William Ruto na Ruto kutuibia uchaguzi, tukaerevuka, tukachanuka, tukajua ni mwizi ya kura. Sasa tumejipanga, hawezi iba kura yetu tena. Vijana mpo? Vijana mpo? Na ndio nimemwambia hata Karis, wewe usijali, amesema anaenda kutafuta kiti ya senator, atafute asitafute. Na mimi nasema hapa Mbeere North, sasa DCP itakuwa na candidate katika kiti ya bunge ya Mbeere North. Hatutawachia chama ingine sasa. Umeona vile DCP imeshinda Ol Kalou? DCP iweke mtu isiweke? Wangapi wanasema DCP kuwe na candidate?
Na yule kiongozi wa hapa alikuwa DCP, nikamwambia aondokee. Huyu Keboi, si ndio? Wewe kuja, rudi kwa DCP sasa. Keboi arudi kwa DCP asirudi? Atafute asitafute? Wewe Keboi, nataka niseme pole. Wewe ulikuwa DCP, nikakwambia uache. Nataka niseme pole. Ningewacha tu ukae. Lakini ya Mungu, kila Mungu wako na wakati wake. This time round, hii kiti ya Mbeere North, I promise you, itashindwa na DCP na hakuna mtu atatuibia uchaguzi. Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikafanya campaign, Karisa akashinda. Nikazubaa, nikaenda Nairobi kukaa nikifikiria campaign imekwisha. Kumbe Kasongo alikuwa anataka nitoke aniibie uchaguzi. Mimi nimeerefuka, nimechanuka. Ol Kalou nilikuwa mwenyewe na command ile vile kura italindwa. Na mimi ndio naambia my colleagues, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, mimi Riggy G, muniwachie nafasi ning'ang'ana na Kasongo kwa sababu hawezi iba kura ya Riggy G. Si ndio? Waniwachie wasiniwachie? Riggy G apewe asipewe? Si ndio? Harambee! Nikimaliza, huyu Karinda amekuja hapa akazunguka hapa na Marinda. Kuna kazi amefanya? Aende asiende? Ametoka hapa ameenda Ol Kalou na milioni 80 na magunia kuhonga watu ya Ol Kalou. Ametoa mattress ya hospitali hapa Embu, ameleta Ol Kalou. Ametoa blanketi hospitali, ameleta Ol Kalou. Ametoka na viatu, ameleta Ol Kalou. Baada ya hiyo vitu yote wakaleta mpaka meli, wakaambiwa one. Akalete gari ya moshi, akaambiwa. Karinda akalete mattress, akaambiwa. Akalete blanketi, akaambiwa. Akalete pesa ya Embu, akaambiwa. Karinda aende asiende? Kuna kazi amefanya hapa mbele? Ni bure si bure? Si ni mtu ya Kasongo? Si aende akapigie Kasongo chai? Aende Sugoi ama aende Teso? Eh? Aende Sugoi ama Teso? Teso ama Sugoi? Sugoi. Karinda aende asiende? Wangapi wanasema Karinda ni one term, one term? Kuna mtu mwingine hapa ametuaibisha. Ametuaibisha, anaitwa Mondege. Pale bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu si aibu? Ni bure si bure? Mondege aende asiende? Wangapi wanasema Mondege ni one term, one term, one term, one term, one term? Harambee! Kuna mama ingine anaitwa Double N. Kuna kazi amefanya hapa? Ni one term si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Double N, Double N? Aya, huyu aliibiwa uchaguzi hapa na Kasongo, huyu wa Muthende. Transformer aliweka hapa, imetolewa, imeenda Ol Kalou. Ni ujinga si ujinga? Sasa huyo mtu alichaguliwa hapa, tangu uchaguzi ishe, kuna kazi iliendelea? Ile maji ilikuwa inaletwa si ilisimama? Yeye alitudanganya wakiwa na Kasongo. Ati akichaguliwa mtu ya UDA, hakuchaguliwa, iliibiwa. Kwa nini ile kazi yote mlianzisha hapa hakuna? Ile maprado ilikuwa inakuja hapa weekend iko? Iko mtu ya serikali amerudi hapa? Hata hapa Ishiara kulikuwa hakuna dawa. Vijana walikuwa wanapigia huyu wa Muthende campaign. Wameenda maandamano hapa, wanasema two term, wakapigwa risasi. Hiyo ndio kazi ya Kasongo. Hata watu wako nyuma yake anapiga risasi. Mimi nikimaliza, naomba hii kiti ya gavana tutafute kijana ako na nguvu. Tutafute kijana ako na nguvu. Kijana ako na msimamo. Kijana ya kufanyia watu kazi. Mimi naomba watu ya Mbeere North, tusiangalie mambo ya ukoo, tusiangalie mambo ya kabila, tuangalie mfanyikazi. Huyu Gitonga Mukunji mimi namuheshimu. Namuheshimu sana. Huyu kijana Vijana.